Sema Roho Mtakatifu, nipe kukuelewa katika jina la Yesu Kristo. Naiomba nguvu yako iwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Tumie mtumishi wako, tumie mtumishi wako katika jina la Yesu. Amen. Nafsi katika ulimwengu wa roho. Isaya 42:22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, naomba nikwambie jambo, na wewe ambaye unanifuatilia na kufuatilia semina hii ni Tunduma kwa Mchungaji Mbwilo. Tuko hapa kwa ajili ya kuimarisha nafsi za watu na kufungua akili za watu kujijua wako wapi. Unaweza dhani uko salama, ukweli ni kwamba hauko salama. Na mbaya zaidi, kuna injili ambazo zinahubiriwa za kumfanya mtu asijitegemee bali ategemee. Na injili hizo watu wengi wakisikia njoo kanyaga mafuta, basi wanakimbilia kukanyaga mafuta wakati wachungaji wao hawaelewani nao. Mgeni amekuja tu from nowhere, anasema ninagawa tofali la upako, basi mtu anakimbilia kuchukua tofali analipeleka nyumbani kama mganga wa kienyeji. Hayo ni mazoezi ya kuwa mganga wa kienyeji na ushirikina. Unaenda kuchukua mafuta, unaanza na maji, unaanza kuzungusha kwenye nyumba yangu niliyokupangisha. Unataka kunipokonya nyumba yangu kinani? Huyu Mungu ni wa michezo ya kitoto kiasi hicho. Mungu wetu ni smart. Kwa hiyo kama umpendi mchungaji wako, utoi mafungu ya 10, ni mchoyo na umejaa manadhiri mengi hujawahi yatoa kanisani kwako, hata ungemwagiwa bahari ya upako na ungezamishwa kabisa kule, hakuna matokeo. Matokeo ni kupewa neno na kulitendea kazi neno na kuliishi neno. Mafundisho ni msingi sana kwenye nyakati tulizo nazo. Na ni kwa nini watu wengi wanataka miujiza, wanataka kutabiriwa, wanataka kupewa keki za upako? Ni kwa sababu ni wavivu. Wao wanataka wengine waumie, alafu wao watumie lugha kufa kufaana. Haipo hiyo. Hiyo, sikilize mtumishi wa Bwana. Ili somo ni Mungu alinipatia. Na miongoni mwa watu walioishi maisha magumu sana sana toka nazaliwa ni mimi. Miongoni mwa walioishi maisha magumu, maisha ya shida ni mimi pia. Na toka nazaliwa nimekuwa napitia changamoto nyingi. Unayemwona hapa ni mchungaji leo, lakini huko nilipozaliwa mimi nilitelekezwa kwa bibi mzaa mama na mama. Kwa hiyo kile kitendo cha kutelekezwa nikapatwa na ugonjwa wa kwashakoo, miaka 3 sitembei, sitambai. Nimepigwa kwashakoo. Kwa hiyo nimekuja kutembea baada ya miaka 3 na kutambaa, lakini haikuwa rahisi kwa sababu nimekosa vitu kadhaa. Moja, nimekosa maziwa ya mama. Maziwa ya mama ni lishe, ni tiba, ni yanaleta vitamini ya kutosha kwa mtoto, maziwa ya mama. Lakini pia nilikosa mguso wa mama. Mguso wa mama ni tiba kwa mtoto, na ndio maana mtoto anaweza akalia hapa, mtu mwingine akambeba mtoto asinyamaze, lakini mwenye mtoto mama akimbeba Mtoto ananyamaza. Mguso wa mama na mgongo wa mama, lakini tabasamu la mama, lakini pia sauti ya mama niliikosa ile, na nikakosa love, upendo wa mama. Kwa ujumla nisiseme mama, nimetamka mama kwa sababu mama amebeba uhusika mkubwa pia wa kukuhifadhi tumboni miezi 9, alafu anakunyonyesha. Sasa nikakosa, na bahati mbaya manzuri, baba alikuwa hayupo, alienda kusoma nje ya Afrika. Kwa hiyo aliponiacha kwa bibi, bibi ndo akawa ananilea. Hii ndio ambayo pia ninahubiri sana kuambia we mwanamke, chunga sana unayetaka kuolewa naye ni nani, kwa sababu kesho unaweza ukaachwa. Na mara zote waga wa dada mabinti wakiwa wamefikia hatua ya utanikoma saa 6 zimeanza kutokeza na mwili umeanza kujua kwamba na mimi ni mwanamke sasa, natakiwa nipewe haki zangu stahiki, nataka kuolewa, basi anang'ang'ania kuolewa. Lakini huwezi kujua kwamba unaenda mahali ambapo ndoa yako itakuja kufika mwisho. Atakuja kukutelekeza mwanamume akakuacha wewe, akakutana na mwanamke mwingine. Kwa sababu hiyo napozungumza hivi, imekuwa imetesa wengi sana hili, na mimi ni miongoni ambao ninajitahidi kuwaelimisha wanaume wenzangu kwamba usinyanyase mwanamke kwa kumpa ujauzito na kumtelekeza. Yawezekana miongoni mwetu humu wako vijana ambao wamezaa huko, alafu hapa ni kama amejitoa ufahamu, hawaelewi, lakini huko kuna watoto wanalia machozi nini na baridi la Mbeya hili la Songwe hili, mtoto anakakaptura na anatetemeka namna hii, baba huko unaimba, inawezekana huko Tunduma hapa unaona unakula maisha, lakini unatafunwa na mtoto uliyemzaa machozi, kwa sababu Mungu hataki watoto wawe mayatima. Kwa hiyo kuna watoto wengine ni mayatima na wana wazazi, na kuna wanawake wengine ni wajane lakini wana waume. Maisha wanaoishi ni kama hawana waume. Kwa hiyo hicho kitu kinatesa sana. Kwa hiyo chonde nazungumza hapa, popote unajua una mtoto, kamchukue umlee mwenyewe. Asilee babu yako, baba yako wala mama yako. Walishakulea wewe, imetosha, naweza yako kulea. Na wasikusomeshe wengine, somesha mwenyewe. Amen. Amen. Unaweza kushinda dhambi ya tamaa pia. Uzinzi unaushinda tu. Kwa hiyo hilo naomba azingatia. Lakini lingine niwaombe mama zetu, huwa tunaogopa kuambia ukweli kwa sababu ninyi mkichaluka pilipili ni nafuu. Mwanamume anatamani kuongea, nina mtoto nilizaaga huko, lakini anakuogopa wewe. Sasa na we mama huna hujaachilia fursa ya mwanaume kukusikiliza. Kama tu amechelewa nyumbani, unaanza kung'aka ndani, akikwambia hili si utaua mtu. Ndio changamoto. Kwa hiyo toa fursa, na ikiwezekana mwanamke, nenda kaa na mume wako, mwambie hivi, haujawahi kuwa na mtoto nje ya ndoa au tulikuweko ndani ukazaa huko miaka 3 2, haijaitokea? Kama unao, natoa fursa, sema tumlee mtoto huyo kwa sababu ni damu yako, isiyekalia tukapigwa kifamilia hapa. Mwanamke, mbingu itakushukuru, mbingu itakutunuku, itakutunuku. Japo ni ngumu sana. Kuna mwanamke anasema hey, ana shera, lakini iwe hivyo, jitahidini, msikatae watoto. Alafu mtoto wa nje pia anaweza akakulea kuliko mtoto mliyezaa ndani ya ndoa. Mimi mwenyewe ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini unaniona nimesimama hapa, si utafikiri wa mshauri wa Trump? Yes, mshauri wa Trump kabisa. Amina. Tafikiri ukiingia Ikulu ya Tanzania kuna ofisi yangu nimepewa ya kushauri mama namna nchi iende. Lakini cha ajabu level nilionao si kushauri rais, na shauri mpaka mbingu.
Kwamba Baba usiangamize Tanzania, iashirie rehema, kwa sababu wewe sio tabia yako ya kuangamiza. Haleluya. Yes. Lakini leo ningeonekana sifai. Amen. Kwa hiyo tengenezeni mazingira hayo. Kwa hiyo nimeishi maisha ya shida, kukaa kwa mjomba, mara nakaa kwa huyu. Nimewahi nyanyasika, nimewahi teswa sana. Nimewahi ishi maisha ya kunyanyasika sana. Na wakati mwingine natoroka, silali nyumbani. Nimewahi lala kwenye kaboksi dukani. Nikajikunja nikalala mule kwa sababu ninateswa. Mpaka walinzi wanakuja wanapanga maboksi, wanagusa nililolala, wakasema aisee, bosi naona amesahau mzigo. Wakaamua kwamba hebu ngoja tufungue waone nini. Wanafungua na nikuta mwamba niliyekusudiwa na mbingu. Musa huyu hapa ndani kuna safina. Nimetulia. Wakasema aise mtu, wakashtuka. Wakanitoa we, nikaamka. Akili haraka haraka nikajiwaza. Watu wanaopitia shida wanakuwa na akili nyingi sana kuliko wanaopitia maisha ya raha. Waliolelewa na Mungu huko wana akili sana kuliko waliolelewa na wazazi. Kwa hiyo ukiona kuna mtoto kule anaishi nje kule, kamchukue. Huyo mtoto ni tunu kwenye maisha yenu. Haleluya. Wewe angalia, fuatilia kina Yefta. Yefta alifukuzwa na ndugu zake. Baadaye wakarudi kumtafuta kwamba njoo tusaidie. Haleluya. Kwa hiyo nikajiongeza haraka haraka, hawa watu wameshanigundua nimelala humu. Wasio wakafanya chochote. Nikasema hapa nitajifanyia bubu. Wakaniuliza, wewe umetoka wapi? Nikasema, sasa sasa ongee huyu mtoto. Nyumbani. Wakasema tumpeleke polisi huyu labda watatusaidia. Nikaona hapa nikifumbuka mapema. Wakaenda moja kwa moja polisi, wakasema tumemkuta mtoto amelala kwenye box lakini haongei, ni bubu. Mwanamke mmoja, sio alikuwa ni mwanamke, akasema wewe unaitwa nani? Akasema utaongea. Nilizabwa kofi moja. Nikasema mimi naitwa fulani. Lakini kiujumla maisha niliyoishi ya shida sana. Kuna kipindi nilikuwa nakosa mavazi ya kuvaa. Nilikuwa naombaomba. Kuna kipindi nilikuwa nategea kwa mchungaji kula. Ndio alikuwa maisha yangu. Niliamua kuwa mnyonge, dhaifu, mtumwa hata kwa mchungaji nile chakula. Kwa hiyo nitakwambia mambo. Kwa hiyo haya maisha yakanifundisha, na sikutegemea kama ningekuja kuoa mimi, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye nilikuwa niko kwenye nina vigezo vyake vya kumuoa, kwa sababu nilikuwa na maisha ya shida sana, ya shida mno, lakini Mungu akanikumbuka. Sasa niseme nini? Nataka nizungumze hivi. Nilipoendelea kumuuliza Mungu, na hii hali ilinisumbua, na hii roho ya kukataliwa, maana yake inaitwa spirit rejection, roho ya kukataliwa ambayo ilinitesa sana. Sasa nilifanikiwa kupata kazi mahali, kazi ya kuwa house boy. Sasa nilipokuwa house boy na nilikuwa nimeokoka, lakini bado nateswa na roho ya kukataliwa, kama ambavyo na wewe unateswa na kukataliwa. Pesa zinakukataa, wanaume wanakukataa, maana yake anataka kuja kukuoa, mwisho wa siku ana sababu zake hazieleweki. Ukoo, ndugu hawakuelewi, viatu vinakukataa, nguo zinakukataa, nywele zinakukataa, ila kipilipili ndio kinakukimbilia, mba zinakukimbilia, machacha yanakukimbilia, viraka ndio vinakukimbilia, na hasara zinakukimbilia, lakini faida zinakukataa. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya kazi ya house boy, nikasema hapana, siwezi nikakubali kuishi maisha haya. Nikamwambia Mungu, ninaomba nisaidie. Nikaingia maombi ya kufunga. Nilipoingia kwenye maombi ya kufunga kumwambia Mungu niambie tatizo liko wapi. Ninapozungumza hapo sasa nimejitambua niko peke yangu. Yaani mimi ni bendera fuata upepo huku na huku na huku na huku. Kasema Mungu nisaidie. Ndipo Mungu akaanza kunifunulia. Nikaona njia, nikaona eneo, naiona nyumba nzuri kubwa, lakini ile nyumba imeharibika.
Ile nyumba ina utandu, imecrack. Ile nyumba ikaliwi na watu, majani ni mengi yameota mpaka amefika karibu na ile nyumba. Lakini mbele ya ile nyumba naliona gari jeupe. Enzi hizo ilikuwa zinaitwa Pajero, ina mkonge juu. Naliona enzi hizo ni gari ambazo wanatembelea wabunge, watu wa serikalini. Ninaiona ile gari pale. Sasa na wakati natembea, ninatembea mahali ambapo palikuwa hapana njia, ila wametoka kufyeka. Kwa ninashangaa na akili ikanijia haraka. Mimi nateseka duniani na sina pa kulala, sina pa kuishi. Alafu leo hii kuna nyumba imetelekezwa, haina watu na gari halina mtu. Kwa nini visingekuwa vyangu? Ningepewa mimi. Kuna ndoto ukiota inakurudisha kwamba duniani hujaiokota pesa kwenye ndoto, alafu kawaza kabisa, jamani, maisha nayoishi ya shida mimi kwenye hii dunia, hizi fedha naomba isiwe ndoto. Unashtuka ni ndoto. Hajawahi kukutokea? Ndio ilinitokea mimi. Kwa hiyo nikawaza, hapana, hizi pesa, ili nyumba na hii gari ni vya nani? Wakati nawaza, pembeni yangu kama kuna mtu ananinong'oneza, akasema unaiona hiyo gari na hiyo nyumba? Akasema ni vya kwako, lakini ulikuwa huna nguvu ya kuvichukua. Kwa hiyo Mungu ananiambia, huyo ananielekeza asema, nilishakuandalia nyumba yako na gari yako, lakini uwezo, nguvu ya kumiliki huna. Biblia inasema wenye nguvu ndo watakaoteka ufalme wa Mungu, kwa sababu lile gari na nyumba vimetoka kwenye ufalme wa Mungu. Sasa nakuja hapa, ninaweza kuhamisheje kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuvileta kwenye ulimwengu wa mwili? Hapo ndio tatizo. Tuna imani sana ya kwamba nitapokea, lakini nguvu ya kuchukua kwenye ulimwengu wa roho na kuvileta kwenye ulimwengu wa mwili. Sikiliza, kuna mabadilishano. Unachukua pesa ya kigeni kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuibadilisha kuwa pesa yako ya nchi husika na ukaitumia. Si inaeleweka vizuri hapa? Nimejaribu kuleta mfano huo, si kama naeleweka vizuri. Ukipewa dola, mimi nilipewa dola 20, dola 100, nikaenda nikachange. Nisingeweza kutumia, nikampelekea muuza mchicha, asingeweza kuelewa. Nikapeleka huko, mtu anauza mishikaki ya shilingi 200 200, hawezi kuelewa. Atasema mimi sielewi kitu. Ili kwamba tuelewane, lazima ni change apewe pesa aliyoizoea. Sikiza, mambo ya rohoni yana lugha ya rohoni. Ukiwa mwilini ni ngumu kuelewa vya rohoni. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Mungu wetu ni roho, wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama sio mtu wa rohoni ni ngumu sana, masuala ya rohoni yatakupita. Endapo ni mtu wa mwilini, masuala ya rohoni yatakupita na hutajua. Thank you Jesus. Sema mafunuo. Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Tunapozungumza ibada ni masuala ya rohoni. Sikiliza point hiyo. Niangalie kwa makini sana. Tunapozungumza ibada inayomhusu Mungu ni masuala ya rohoni. Unapokuja kanisani umejibeba mwili mwili tu, ni ngumu kuelewa mambo ya rohoni. Lazima ufikiri kiroho, uwaze kiroho, utende kiroho, ukae kiroho na umakini kiroho. Usiwe mwilini. Ukiwa mwilini hutaelewa chochote kinachoendelea. Ndio maana umemwona mchungaji hapa ameelewa kwamba ibada hii hapa naona kama mwili umetawala, nitafute kuabudu, watu waabudu katika roho, ili uangalau tuwapeleke Karmeli wakutane na Mungu ajibuye kwa moto. Sasa usielewe. Kuna siku mchungaji atasema hakuna waimbaji wote kuimba, twende tuabudu moja kwa moja. Tunaabudu, tunaabudu, simameni, nataka nilete neno. Unaweza usimuelewe, lakini ndo anaongozwa hivyo. Ni mambo ya rohoni, sio mambo ya mwilini. Ila ukiwa rohoni utakwazwa na mchungaji, kwa nini amefanya hivyo? Lakini ukweli ni kwamba tunapoingia kwa watu wa rohoni, ibada hazina liturujia, hazina mfumo ule ule. Roho Mtakatifu ndo mwenye kanisa.
Akiamua twende kulia, tutakwenda kulia. Twende kushoto, kushoto. Magharibi, magharibi. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jibu analo Mungu kuhusu baadaye. Nataka nizungumze nini? Na ndio maana unaona mchungaji hapa alipoabudu, nimepambana sana. Aliposema njoo kuabudu, nimepambana sana. Na jana nilitangaza ndaanza kuimba nyimbo 4. Umeona eh? Si nilisema hivyo? Nimeimba wimbo wa kwanza kwa kujikaza, kwa sababu lile wingu la maabudu bado lipo. Mungu hajataka niende kama nilivyowaza jana. Anataka tutembee kama anavyotaka yeye tutembee leo. Sisema amina. Nimeimba wimbo wa kwanza nimejikaza. Wa pili nataka kuimba umegoma. Namwambia mchungaji, anasema watu wanataka wale neno. Umeona eh? Connection. Hatuendi kwa mapenzi yetu, tunakwenda kwa mapenzi ya Mungu. Nafsi katika ulimwengu wa roho. Amen. Sinasema amina. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, na jambo lingine la mwisho ambalo nikwambie ni sababu za kuandika na ujumbe huu. Siku moja ninaishi maisha ya shida. Maisha ya shida sana. Kama Roho wa Mungu atasaidia nitaendelea kuzungumza. Sasa hebu nimalizie pale. Kwa nini nimeona pamefyekwa? Mungu aliniambia ulipoingia maombi ya kufunga, niliingia maombi siku kadhaa. Ulipoingia kufunga ndio njia imeanza kuonekana. Wavivu kufunga, wepesi kula. Mtu yuko tayari akate wiki nzima ni kutafuna vinaka tu, manumbu, ndizi, mafufu, maparachichi na vyakula vilivyojaa huku. Unapita mbona unakuta kitimoto inanukia. Kufunga unaahirisha. Unabugia wiki nzima. Ndio maana unakuta umechoka sana. Mtu anayekula kula kila wakati anachokaga sana. Na anakuwa na masumu sana mwilini. Huyu hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, itika yake ni kama anachukiza mbingu. Unapiga miayo sana, ukila sana ukazidisha, unapiga miayo isiyo na msingi. Unasinzia sinzia sana. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu kile chakula kinafanya kazi. Kwa hiyo lazima utulie chakula kifanye kazi. Kwa hiyo lazima ulale. System inakutuliza kwanza. Haleluya. Kwa Mungu akaniambia ni maombi uliyofunga. Sasa siku moja naomba Mungu, inakuwaje maisha? Mungu akanionyesha, naingia kanisani nikakutana madhabahuni. Aisee, usidharau madhabahu. Naiona madhabahuni hapa. Ukisimama hapa naiona madhabahu. Nikaona sanduku kubwa kama hilo, zaidi ya hilo nani, speaker base. Naona zimejaa, zimepangwa euro. Unaelewa hela mpya? Zile dola zimepangwa 10,000 10,000 zimepangwa, zimejaa. Nikifanikiwa, rafiki zangu, hiyo sanduku ikijaa dola mia mia tu ndo zimejaa, yani zimejaa, zimejishindilia. Aisee, umeokata. Na naona lile sanduku alafu naziona fedha zimo mule zimejaa. Mungu ananiambia ukifanikiwa kuchukua hilo sanduku, we maisha yako yote mpaka wajukuu wako watafanikiwa kimaisha. Nikaenda kwenye lile sanduku nikasema, Mungu naomba nisaidie, naishi maisha ya shida duniani. Mungu akaniambia ukifanikiwa kuchukua kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili umefanikiwa. Sikiliza point hii, ukifanikiwa kuchukua kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili umefanikiwa. Sikiliza niongee point nyingine. Ukifanikiwa kuwa salama kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili uko salama. Lakini usipofanikiwa kujichomoa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili utahangaika sana. Hata ungesema siji kanisani, nitakuwa nakuja Jumapili tu, ndugu yangu, haitakusaidia. Bible says, Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Amen. Ufalme wa Mungu kwanza. Maana yake imarisha mambo ya rohoni kwanza, alafu mambo ya mwilini utafanikiwa. Si kama naeleweka. Hizi pointi sijui kama kuna watu wanaziandika. Watumishi wa Mungu, nasema mimi toka nimekuwa mchungaji, nimekuwa mwalimu, nimekuwa mhubiri mzuri.
Nataka nikufundishe kitu. Toka nimekuwa mchungaji, nimekuwa mhubiri mzuri mno. Mimi nilikuwa nikisimama hapa dakika, nikipewa maiki hakuna anayekaa. Na hata hivyo niko hivyo bado. Hakuna anakaa kwenye kiti. Na Mungu anatembea isivyo kawaida. Lakini Mungu akaniambia acha utoto. Ikawa inafikia hatua nikikutana na wahubiri wengine ni kama nataka kuonyesha umwamba, mimi ndo najua kuhubiri. Mungu akaniambia wewe mtoto, kaa kwanza. Wewe limbukeni wa injili, sio limbukeni wa madhabahu. Kwa sasa ukipewa madhabahu unajua nini unakifanya mtu mzima. Na ndio maana kuna injili za mtu mzima anayejitambua kuhusu Mungu na mtoto kiroho. Akipewa madhabahu utachambua ili bado mpaka uruke, si upande kwenye spika. Roho wa Mungu ana mabawa kiasi hicho anapanda kule mpaka ujibamize. No, no, no. Injili. Kwa hiyo haya mambo nayokupa elewa. Matokeo yake nilishindwa rafiki. Nilishindwa. Nilipokuwa nagusa lile sanduku lina ulinzi wa umeme ambalo mwanadamu haruhusiwi kushika, ila mtu wa rohoni ndo anatakiwa kulifungua. Alafu mimi kiwango cha kiroho sijafika. Ninafunga, ninaomba, lakini na manunguniko. Naingia kanisani lakini nina hasira. Maombi yangu si maombi yaliyonyoka, ni maombi ya lawama. Maombi ya lawama na kutojitambua. Ni ngumu kumrithisha mtoto wako gari V8 alafu ana miaka foolish age, ana miaka 15. Huyu atalipigiza huko, atakuwa anatembelea kwa mademu. Mtoto wa kiume huyu anafika na paki hata pale karibu na barabara, anataka kuonyesha umwamba. Lakini mwenye akili timamu, lile gari analitunza kwa heshima, analiosha, hawezi kupanda bila kuangalia oil imekaeje, alafu mafuta yamekaa vizuri, alafu anaangalia upepo umekaeje. Lazima alikague kwanza, angalia usafi ndani. Anapoliendesha basi anaendesha kwa nidhamu, sio ana sawa sawa na vijana wa leo wenye bodaboda wanatoboa, wanaifiga nini wanaita exhaust, nasikia mpaka kero. Ni sawa sawa na Limbukeni ambaye ndio kwa mara ya kwanza amenunua simu ya mkopo, anawashawasha kila wakati, anabipubipu watu, mara nilikuwa nakusalimia, wewe unachosha watu, kero kabisa. Usiku wa manane anaweka sio anafungua, nasikia afu simu yenyewe ina Twitter zake zinasumbua, nasikia nini, natafuta redio Afrika, redio Tunduma. We vipi? Mara ameweka manyimbo, mara ameweka habari zenyewe asikii, ameweka tu miziki, haelewi hata kuelewa. Ni kwa sababu ya simu za mkopo. Kwa hiyo mwenyewe, kwa sababu ufahamu wako hujafika, Mungu hawezi kukupa kitu kwa sababu akili yako haiendani na kitu. Anakupa kitu kinachoendana na ufahamu wako. Na ndio maana kuna watu mtakuwa mnapewa 10,000 10,000 kwa sababu ndio viwango vya ufahamu vinaendana na 10,000. 100,000 ni ngumu sana. Kuna mtu hapa akipata milioni 10 hatutamuona kwenye kanisa. Ndio maana Mungu hakupi. Na kweli ukizingatia imani yako ina vigezo, lakini Mungu anaangalia kiwango cha kupokea na kuhimili kile atakachokupa. Imani sawa kabisa, lakini akili ya kupokea. Kuna mtu ukimpa milioni 20 hapa atazimia, atawehuka, atanyanyasa kanisa, atamsumbua mchungaji, atasumbua washirika wenzake. Yaani ukimwambia nyosha mkono anakuambia yani we maskini ukatunyosheshe sisi mikono. Na ndio maana baba mchungaji nikwambie, ukitaka kufukuza washirika wako wape vyeo. Sijajua labda wazee wako wa kanisa, lakini ukitaka siku wahame kanisa watoe kwenye uzee wa kanisa, wachomoe. I tell you the truth. Mchukue mtu hapa mweke kwa mchungaji msaidizi hapo, kesho mwambie hakuna, kuanzia leo kaa kule, anahama kanisa, ndio anapata wito wa kufungua kanisa. Kwa kuna wakati tunajilima wenyewe, sio wote wenye misuli ya kusimama. Yaani mzee wa kanisa na roli utugarege hapa, Umekaa hapa na wewe unaonekana kama mchungaji msaidizi. Alafu leo mchungaji anasema tumetafuta mtu mwingine. Alafu leo mimi nikae pale na huyu nikae hapa, alafu huyu binti akaje kuwa mzee wa kanisa. Ni aibu, nahama kanisa. Ni fedhea, nahama kanisa. Kwa kuna watu wa namna hiyo mchungaji wanahama kanisa kwa sababu tunatoa kwenye uongozi. Alikwambia akitoka kwenye uongozi wa kwaya anahama kanisa. Lakini ukweli hakuna mzee wa kanisa wa kudumu. Tunafanya mabadilishano, leo huyu mwingine kesho. Ili kanisa sio la mtu, ni la Mungu. Amepewa mchungaji Mbwilo na mama Mbwilo alisimamie. Leo akisema, hata sasa akisema mchungaji Rwiza ukapumzike, naacha maiki. Kwani nimeua? Naacha maiki, kwani siendi mbinguni? Nimetenda dhambi gani? Ninatua tu maiki nasema Mungu akubariki mchungaji, asante, nenda kukaa. Bahasha yangu iko pale pale ya kunisafirisha. Lakini asiponipa nimebarikiwa mimi. Nashukuru kuna ndugu, kuna marafiki unawapa pesa niletee kwa ajili ya kula. Ninawaambia mnanipa pesa, msijali sana, mimi nina hela, nimbarikiwa. Nimebarikiwa na Yesu. Sikiliza, ninaridhika na kile Mungu alichonipa, ni kikubwa kuliko cha mwingine. Umenielewa? Hizi hela zangu hizi nilizo nazo ni kubwa sana kuliko mamilioni yako. Kwa hiyo msihangaike na 2000 mbili zangu hizi zinanitosha. Nikifika mahali wali wa buku mbili unatosha, nikila na maji mengi, sitaki 10,000 yako. Yes. Yeah, hallelujah. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nazungumza nafsi katika ulimwengu wa roho. Niende kwenye point. Watu hao ni watu walioibiwa. Rafiki, kuna watu wengi hawapo humu kanisani. Tuna makopo ndani ya kanisa. Na ndio maana unaziona tabia. Kuna wengine ni wazinzi. Unaweza mchungaji ukatenga, ukatangaza, ukalisemea mbele za watu kwamba hili zinzi, kesho bado itaenda kuzini. Kwa nini? Nafsi haipo, liko pepo la zinaa ndani yake. Sasa pepo la zinaa huwa halishughulikiwi kwa kutengwa, linashughulikiwa kwa maombi. Na mtu muhusika anatakiwa yeye ndo aamue hii pepo la zinaa ndani yangu liondoke, sio mchungaji akakuamulie. Watu wengi wanataka mchungaji ndo awaamulie. Tutakuwa na maombi ya kufunga siku 7. Nijichoshe kwa na siwezi mimi nikatangaza kwamba kuna watu wazinzi humu, kuna roho ya uzinzi iondoke. Mimi nafikaga kanisani naambia wazinzi mjirekebishe, mtapigwa vibaya. Unaweza kakaa mimi nahubiri, nikwambie ukweli. Kuna siku moja nimealikwa Morogoro nani Tabora, nimekaa madhabahuni hivi, mchungaji ni mtu mzima, alafu amenialika kwenye mkutano, nafika saa tu hivi tulisema mkutano mtumishi, na ndio nimefika. Nikamwambia baba, si uliniandaa yuko basi wewe, tutafanya tu semina ndani, hamna shida. Ni mzee, nikajua ni mtu mzima tu amepitiwa. Nikakaa madhabahuni. Kukaa madhabahuni namuona panya amekaa na yeye kama mtu pembeni. Nikafanya hivi, hatikisiki. Pale kwetu pale Dodoma pana kunguru wameandikwa namba. Wameandikwa namba, wanakuja wanatua kwenye mti. Mmoja Jumapili iliyotoka niliyomaliza, ameweweseka yule kunguru, kaja anakuja madhabahuni namna hii, kadondoka chini. Nikasema bebeni hiyo, tayari tumeshashinda, katupe kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nikamsukuma na mtishe hivi, wala ananiangalia hivi kama mtu madhabahuni. Nikasema ngoja kiumane. Nikainama macho namna, nikasema Mungu, kama ni panya wa kawaida huyu aendelee kustarehe hapa, kama ametumwa kufa na afe. Nageuka hivi na kuja kugeuka macho, kafa tayari. Chezea mbingu wewe. Kwa hiyo wiki hii kuna mtu tuko kumchomoa kwenye madhabahu alizohifadhiwa. Madhabahu fulani zilikuhifadhi mpaka leo una struggle sana kwenye maisha.
Una struggle sana kibiashara, unahangaika mno toka umezaliwa. Wewe ni maisha ya shida, madeni, wewe ni wewe nguniani, ukibadilisha dagaa, ukikabeji, maharage, yani ndio chakula chako pendwa kwenye nyumba yako, ndio kimeamuliwa na utawala wa giza. Lakini kuku wa kienyeji utakula labda utumbo, vichwa na miguu, lakini sio kuku wa kienyeji. Labda mtu ameshiba kabakiza, ndio asema niletee, wanakuletea. Wewe ndio kula ugali uliolala, wewe ndio kula vyakula vilivyoshindikana, wewe ndio kuvaa mavazi uliovaa, sio level yako. Asilimia kubwa watu tunaishi maisha bandia, sio ya kwetu. Hapo ulipo rafiki, hata ndoa yako sio original, ni bandia. Kama sio bandia, nitakupa ushuhuda. Kuna watu wanaishi na waume sio wao, na kuna watu wanaishi na wake sio wao. Sio wao. Sema amina kwa jina la Yesu. Maisha bandia, kuvaa kwetu bandia, kula kwetu bandia, kutembea kwetu bandia, tabasamu lenye bandia, mkao uliokaa bandia, yaani umekaa kiuoga uoga. Na ndio maana kuna watu tukiwaambia kaeni mbele hakai. Maisha bandia ya hofu. Viti hivyo ni vya wenyewe, mimi nitajibanza huku nyuma. Maisha bandia, we bado ni mtumwa, bado huna uhuru, wewe ni mtumwa, unatumikishwa. Hata kaa yako ya kihuruma huruma, haukai kama unajiamini. Lazima ujiamini, mtu ambaye nafsi yake iko sawa. Haleluya. Kwa asilimia kubwa watu wameibiwa kwenye ulimwengu wa roho, hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hawapo. Haleluya. Hawapo kabisa. Hebu nienda kwenye point hapa, alafu nikuache uende. Tulishatoa nani kusudi la somo hili, tunazungumzia habari za nafsi katika ulimwengu wa roho. Sasa niende kwenye pointi. Mwili ni mgodi ambao ndani yake kuna uthamani wa Mungu wenye ubora ambaye ni nafsi. Sasa basi, utawala wa giza wanapambana sana na nafsi au mtu wa ndani ya mwili ili kumfanya asifikirie kuhusu Mungu na wokovu tuliopewa na asipige hatua kimaisha. Sasa basi, nafsi ikitekwa, mfumo mzima wa maisha yako yameharibika. Hivi tunavyofundisha, kuna watu hawapo pea au pacha, yaani maana yake mili haipo ndani, yaani mwili uko peke yake, nafsi iko peke yake, na mili iko pasipo nafsi, mtu wa ndani. Na mtu wa ndani ndo anayesababisha mtu wa nje awe hai. Mtu wa ndani ni injini inayomfanya mtu wa nje astawi, atembee. Ubora wa gari ni injini. Ukubwa wa gari na uthamani wa gari ni injini. Injini ikiwa chini mbovu, gari halina thamani. Injini isipotembea, lile bodi haliendi. Injini isipokuwa nzima, bodi haliendi, gari haliendi. Wakitoa injini, ili gari ni spare au tunaweza tukaita scraper la kwenda kuuzwa tu kwa bei ya hasara. Hata kama ulinunua milioni 100, ile scraper atakwambia tukupatie 200,000. Kwa nini? Injini. Na kuna watu wana magari mazuri wameyapaki, ameagiza injini China. Sasa tunaagiza mamlaka ya kimungu toka mbinguni ili ifufue maisha yako na injini ambaye ni nafsi arudi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nafsi zimefungwa kwenye maduka ya watu. Vaeni silaha zote za Mungu, kitabu cha Efeso Sura ya ngapi? Ya 6 mstari wa 10 na kuendelea. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga ila za shetani ama ila za mwovu. Kama Mungu ilishatosha kutufia msalabani, kwa nini anatuambia tuvae silaha? Na kama tumeambiwa tuvae silaha, maana yake kuna vita. Na kama kuna vita, maana yake kuna maadui. Kama kuna maadui, huyu Yesu alipowangwa msalabani ilikuwa imetosha. Kwa nini anatupa wajibu tena? Kuokoka haijatosha. Kutembea kwenye mfumo wa wokovu ndo kunahitajika. Kona kuokoka na kukombolewa ni vitu viwili tofauti. Kuokoka ni kutoka nje ya himaya kwenye hatari, lakini unapoingia kwenye wokovu, kwenye usalama, maana yake unatakiwa kufuata sheria za ndani ya wokovu. Vaa silaha, usitende dhambi. Lakini kuna watu ni watenda dhambi wakubwa ndani ya makanisa. Leo kuna watu ambao wanafikirisha madhabahu kwa uchafu, ni wazinzi, waasherati. Niwapeni ushuhuda, niseme nisiseme? Mimi mnayeniona hapa, toka nimezaliwa sijawahi tenda dhambi ya uzinzi. Toka nimezaliwa sijawahi tenda dhambi ya uzinzi mpaka nimekuja kuoa, na sijawahi chepuka. Na sitakuja kuchepuka. Nina agano na Mungu. Ni rahisi sana ukinikuta nacheka na mdada hapa, lakini ngumu sana kuifikia kuharibu hatima. Nalinda kusudi, kwa sababu najua baada ya dhambi ya zinaa kuna maisha. Utavuna kwa sababu unapanda. Ukiwa unatenda dhambi huko kupanda mbegu na unapokea maroho. Sikiliza dada, unapozini na mwanaume unabeba maspiriti ya kwao kwenye himaya ya moyo wako na kwenye nafsi yako ama ulimwengu wa roho ndani yako. Kwa hiyo ukija kuolewa bado utateseka na zile nafsi ulizozibeba kipindi unazini kwenye kitanda kile, kwa sababu tayari unafanya agano. Unapotenda dhambi ya zinaa, uzinzi ni agano. Maana yake umeshahalalisha ndoa kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya zinaa. Na pale madhabahu ya kigiza imehusika. Unapokuja kanisani sasa, manake kuna madhabahu ilishakufungisha ndoa na kuna madhabahu ya kimungu inakufungisha ndoa. Kwa hiyo maisha yako unapozini unajichanganya, unajiharibia future, unajiharibia smart wa maisha yako. Na tunavyoongea hivi, sorry pastor, let me tell you this. Siogope. Tunavyoongea mabikira ni wachache sana nyakati za leo. Hata makanisani hawapo. Hawa viongozi hao wakina baba wanaoimba imba, wanatufundisha kwaya, wanatusimamia simamia hawa, wanashikashika mabega ya wadada sana. Wana vimeseji vya ajabu ajabu sana. Vipi umelala nani? Mwanafunzi wangu wa kwaya. Umekula lakini unajua we Yusta. Lakini unajua lili mimi, yani wewe usipofika kwenye mazoezi, yani naonaga kama wengine wote wale ni makopo. Ufike bwana, sina nauli, niko Vwawa na kutumia. Ndio anawekwa mstari wa mbele. Anakushikashika, anakugusagusa, mara amekushika mkono. Oh, jamani Lilian, uliniumiza moyo. Who are you by the way? Anapokushika mkono mzinzi anaachilia roho ya zinaa ndani yako. Usipokuwa na nguvu ya Mungu utashangaa watu wameshachepuka. Kuna watu hapo makanisani lakini wanaishi vimada. Wako vimada. Na unaona makanisa haya hayakui haya kina Pastor Mbwilo kwa sababu ya kuzungumza injili za kweli. Lakini zile injili, wewe njoo tu, vipi unaisha mshikaji? Kuna noma, wewe mlete kanisani tupate mshirika. Anafanya kazi gani? Baba anakwambia nimempata yule baba, ana maduka Zambia na Konde, ukienda Lusaka Ndora. Baba na maduka, utasikia we mlete aje hapa, alafu nampa cheo, Alafu mafungu ya 10 yaje hapa. Madhabahu haipokei uchafu hata siku moja. Lazima tupambane katika jina la Yesu. Lazima tupige katika jina la Yesu. Hatuko tayari kuiuza madhabahu ya Bwana kwa fedha za kichawi na mganga wa kienyeji. Lazima tupindue kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hata angekuja mtu na pesa tumweki mbele. Cheo hapati. Hatugawi cheo kama karanga za kuonjesha. Atakaa, ataelekezwa. Tabia hii ya kucheza cheza na mabinti acha. Hutaki toka na pesa zako, toka na elimu yako. Nina wasiwasi Tunduma hii, matajiri waliomo ndani ya makanisa ndio wanaosumbua wachungaji. Na hizo ni pesa za nyanya tu. Hakuna aliyebarikiwa hapa Tunduma. Hakuna mwenye pesa ndani ya kanisa hili. Mwenye pesa ni Mungu peke yake. Sikiza rafiki zangu waimbaji, mjitahidi kushirikiana na waimbaji wenye Roho Mtakatifu, sio na waimbaji maarufu. Mtapelekwa kwenye madhabahu. Saa hizi kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, waimbaji wengi hawana uwezo wa kuimba. Wanatafuta nafsi za watu waimbie, nyota zenu waimbie. Na ndio maana unaweza kukuta miongoni mwa waimbaji tulioko hapa sio level zenu. Mna nyimbo nzuri, mnaweza kuimba vizuri, lakini mbona hamutoki? Alafu kuna mtu anaimba tu nyimbo la ajabu ajabu kwamba fukua twende. Linatamba hilo nyimbo la fukua twende. Mpaka unauliza nyimbo ina nini? Mpaka kwenye maredio anapiga tu fukua twende. Ha! Unaenda kwenye matangazo huku, tangazo tangazo, fukua twende. Ina nini? Hizi nyimbo waimbaji wameimba hapa, wanaimba vijana wa watu, wanaimba wanangu hawa, wanaimba marafiki zangu wanajituma, wanaimba kwa moyo. Alafu kuna mwingine anafanya matakataka, akija hapa tu kidogo tu maelfu kumi kumi amejaa. Huyu mwimbaji mwenye roho Bwana anakwenda anajibaza pembeni, anasema mashamba nao ya shida. Kumbe zile pesa sio zake, ni za kwako. Nyota yako ndio imempa. Lazima tupokonye nyota zetu. Waimbaji, nawapenda, nawapenda. Kuna mwimbaji mmoja hapa Mbeya ana tabia hiyo, anapoalikwa kwenye mkutano, kabla hajafika anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Ndiyo, sitaki kusema jina kwa sababu dunia hii ina mengi.
Nasikia hata Tunduma wapo.
Wapo na mimi walitaka kunifanyia mchezo huo, niliwaona kwenye ulimwengu wa roho, niliwalima. Mwambia msicheze na mimi. Niliambia msicheze na mimi. Mimi ni ngoma nyingine. Hii ni ngoma nyingine. Sikiliza. Lakini macho ya kawaida unaona jumba la kifahari, lakini jicho la ndani unaona ni kaburi. Na sio yote makanisa, mchungaji. Mengine ni choo, kanisa nyingine ni choo. Nimeipanga nyumba ndani yake, kumbe sio nyumba. Nimepanga kwenye nyumba ya mshirikina, maji yenyewe haruhusiwi kunyweka. Ashukuriwe Roho Mtakatifu, alikuwa anakuja na aleta maji yangu, alafu yale anasogeza pembeni, ndio nikawa naishi hivyo. Bila hivyo ni shida. Dar es Salaam pale kuna watu kuna hoteli moja wamefika, kuna mtumishi wa Mungu alienda, alipokuwa anaingia anafungua maji ni damu tu. Watu wanaoga damu kwenye hoteli, wanapigia mswaki damu. Unaweza ukadhaa unapigia mswaki, unapiga meno, unayaosha kwa kutumia mswaki, kumbe kiganja cha mbibi aliyezeeka. Ndio maana haya mafunuo ni haya masomo unayoyasema haya, kuzimu haijawahi furahia hata siku moja. Ndio maana nayaongea ukweli. Mkipuuzia mchungaji wenu huyu, mkadharau madhabahu hii, nenda madhabahu utakaoenda kwenye usalama, nenda. Nenda.
Kama tabia unayo umeshindwa kuitoa hapa na kule utaendelea nayo na utaendelea kufungwa. Yaani usipoelewa mchungaji, hakuna mchungaji malaika, ni mchungaji binadamu. Usipomuelewa mchungaji Mbwilo na mke wake, mchungaji hata mateso angejaa humu, hakuna kufa. Yaani tutabaki nao tupambane. Wakipiga tunapiga, wakiongea tunaongea na mzee Manyota. Lazima kola ardhi ipasuliwe, aondoke na watu wake. Ardhi itapasuka tu. Wateswa mchungaji, ardhi itapasuka kwa njia nyingine ama njia fulani, itapasuka tu. Utalia kilio ambacho itakuwa ni too late. Ninazungumza na nyinyi washirika, nizungumze, msidharau wachungaji wenu kwa sababu ya manabii fulani. Msikimbie makanisa yenu na ibada kwa sababu ya manabii fulani. Siku za ibada nenda ibadani. Siku ambazo hakuna ratiba yoyote kanisani, nenda kwenye tukio, kwenye mkutano. Lakini pia nenda kwenye mkutano, nenda kwenye kongamano, lakini ujue kongamano hilo pana Mungu wa kweli. Ndio nakuja na maroho. Kwa nakushauri mshirika, Tanzania imeharibika, hali ni mbaya. Tunakuwa na mshirika mmoja, wachungaji 10 tunamchunga. Anatuchanganya, mafungu ya 10 anatuma kule, anatuma huku, anatuma kule. Alafu mchungaji aliyenizoea siku zote ananipa shilingi 1000. Baki na hela yako. Simfanye mchungaji omba omba, sio masikini. Aliyemuita baba yako atambariki, sio fedha zako. Kwa watumishi wengine wamehifadhiwa kwenye maduka ya watu. Tunduma hii wamefanywa misukule. Kuna watu wameua, kuna watu mbali na watu waliouawa, lakini kuna watu hapo ulipo wewe na nafsi yako inafanya kazi, unawaitia wateja wenzako. Wengine wanaishi makaburini, wengine wako kwenye choo. Kuna mtu mmoja Mbeya hapo, wakawa nasikia kelele, kumbe yuko katikati ya choo, wamemweka nonde pale soko Matora, wamembeba kichawi, wametafuta tafuta. Wengine wako kwenye mapango. Nyie mnaweza msijue kama kuna mapango Tunduma au mnajua, lakini yapo, watu wamehifadhiwa. Kuna watu wanalia. Ndio tunapoimba nyimbo, imbeni nyimbo watumishi wa Mungu, tuimbe tukiambatana na nguvu ya Mungu ili nyimbo zilete matokeo. Hii nyimbo Hongera Yesu hii ninaimbaga. Kuna mtu mmoja Kenya, kuna mwanangu mmoja anaendaga Kenya, ni mchungaji sasa. Alipoweka ile nyimbo, kuna mtu mmoja alikuwa na tumbo hivi anatakiwa kupelekwa India. Nyimbo ilipopigwa akafunguliwa pale pale. Kuna mmoja alichukua nyimbo zangu akawa anazisikiliza. Kumbe ana pepo. Pepo zikalipuka. Nyimbo ziwe na matokeo. Zisiburudike, zisiburudishe. Ziwe na matokeo. Oh, thank you God. Nikwambie kitu. Dada nani anaimbishaga hapa? Uko wapi dada? Mwimbaji mzuri sana. Dada Margaret. Margaret. Dada Margaret wewe mwimbaji mzuri sana. Ukitaka kufanikiwa, kaa chini ya baba yako, mheshimu baba yako, mafungu ya 10 kwa baba yako. Wakikutunza hela madhabahu, unataka kile ukiwa unaimba watu wanakupa hela. Si unatamani ukiwa unaimba watu wabarikiwa na kuletea na hela, inawezekana. Ukitaka kufanikiwa, kila anapokutunza hela, hakikisha fungu la 10 unampa na baba yako. Waimbaji sisi tunakulaga mafungu ya 10 ya kutunzwa hapa, ila mengine yote ndio tunaletaga. Sasa mheshimu baba yako, uelewe kabisa nisipokuwepo kanisani, baba kuna wakati ananitegemea hata mimi. Na usijione kama bora unategemewa, ila umewekwa kwa ajili ya madhabahu. Heshimu baba, tii baba yako, achana na mialiko ya wachungaji wengine bila ridhaa ya baba yako. Sikiliza mwanangu, naongea hivi, nimekupenda na ufike mbali. Na mimi ninapokuja kukualika sitakupigia simu wewe, nampigia baba yako. Ndio itifaki na mifumo ya sisi wachungaji kuheshimiana.
Mchungaji mwenyewe anatambua huduma yako ni yule ambaye anasema naomba namba ya baba yako, alafu anamwambia samahani, nimemwona Margaret, ninamuomba kwenye ibada aje anisaidie. Mchungaji Mbwilo hawezi kukukatalia, labda mchungaji utamkatalia, labda kama utamkatalia. Amen. Kwa hiyo fanya hivyo mwanangu, fanya hivyo. Alafu lingine nisikilize waimbishaji wa kanisa hili au mwimbishaji popote pale ulipo, ukisimama hapa jua umesimama kwenye msitu wa vita, ila huu sio msitu wa vita, uko kwenye usalama, ila makombola lazima yakufikie, lakini wewe ndio una uwezo ya kuzuia makombola hayo. Unazuiaje? Nisikilize, kuna wakati Margaret na wenzako unaweza ukakuta mike yule bwana hajakufungulia, sio kosa lake, ni vita. Ukijaribu kupanic umeharibu connection ya Roho Mtakatifu. Usipanic. Na wewe kule Margaret akisema Mike, usiseme Mike nzima ni uzembe wako, usijaribu. Kwa sababu shetani cha kwanza anakwenda kwenye vyombo, anakwenda kwa fundi mitambo pale. Kwa hiyo chochote kikitokea blaza, hata akikufokea Mike, wewe ambie tu sawa, weka tu baba, jifanye mjinga, mbingu inakutegemea kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo hapa sio kwa kupaniki, hapa ni kulazimisha ushinde ubaya kwa wema. Kama mwanangu, nadhani umenielewa. Nakupenda sana, unaimbisha vizuri, kuna maneno naongea pointi, hakuna mtu umemshusha, hakuna mtu umemuona wa maana, wote umeweka sawa na unatii baba yako anachosema. Endelea hivyo, utafika mbali. Yawezekana kutii kwako kuna mafanikio. Neema haiko kwenye uimbaji, yawezekana kwenye kutii ndio kuna neema yako itazaliwa. Umeolewa? Sawa. Mume mzuri anakwenda kutokea. Lakini sasa sikiliza binti yangu, kwa nini naongea na wewe naacha kuongea na wengine? Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Kwa uimbaji ulionao kuna wengine wanatamani sauti yako, akidhani chumbani mtaimba. Hawajui kuna maisha baada ya kuimba. Yule Margaret anayeimba hapa sio yule wa nyumbani. Akiwa hapa atabadilika, akifika nyumbani anakuwa binadamu. Mara zote tukisimama tunaonekana malaika hapa, lakini ukifika kule kuna tabia za asili. Kwa hiyo dada, chunga sana, shetani anakutafuta. Anakutafutia mwanamke ambaye mwanaume ambaye atakuchomoa kwenye madhabahu na ataua ulicho nacho. Utaanza kutembeza michicha dada. Utaanza kufanya kazi za kulima vibarua huko. Shavu karangi yako kachungwa hakata kuwepo. Kwa hiyo tembea na Mungu, Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo nimalize. Watu wako kwenye majumba mwa washirikina au mawakala wa giza, madhabahu za ukoo zao, vijijini mwao, misituni. Sikiliza, watawala wa giza wakinyofoa nafsi yako ndani yako, hawakuachi hivi kwa sababu hautaleta matokeo, watu watakushtukia. Wanachokifanya linaingia pepo ndani yako. Ile pepo linakaa kwa niaba ya nafsi. Nafsi iko kule. Ndio utashangaa mtoto ana kiburi, unashangaa sana. Mtoto mbona ana kiburi kiasi hiki? Kumbe liko pepo la kiburi ndani yake. Huyu mtoto mbona ana dharau kiasi hiki? Kumbe pepo la dharau ndani yake. Huyu mbona mvivu ibada, liko pepo la uvivu ndani yake. Kwa sababu pepo hawezi kukaa kwenye madhabahu. Kwa hiyo anapojua ni kwa sababu mchungaji amesema Bwana yeyote akifika akutane na moto, lile pepo limeshajua kule. Linampiga pini, usiende ibadani, kuna moto babako ameachilia. Kwa hiyo unamwona mtu afiki ibadani. Nimalize. Shuhuda mbili. Shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza. Kuna familia moja waliishi miaka 20 kama na 5 na 6.
Wanandoa. Nisikize kwa makini hii. Miaka 26, 25. Kwa muda mrefu wamefanikiwa, wana watoto, wanasomesha, wamejenga nyumba yao. Mwisho wa siku, kuna siku moja yule baba ghafla akashtuka, yuko kwenye nyumba yake, akamgeukia mke wake akamwambia wewe, akarudi nyuma, nini? Akamwambia kwa nini uko hapa? Akamwambia kwa nini niko hapa? Wewe umekujaje kujaje? Yule mwanamke akamwambia, mume wangu, nimekujaje wakati mimi ni mkeo? Miaka yote tuko na wewe. Akasema mwanamke usinitanie. Umekujeje hapa na mimi nimefikeje hapa na niko wapi hapa? Akamwambia, mume wangu na wewe acha ujinga, umechanganyikiwa. Akasema sichanganyikiwa, nitaua mtu ndani. Mwanaume akapiga kelele akafoka, majirani wakaja. Akasema nini jirani, mbona tunasikia kelele? Akasema jamani nisaidieni. Nimekujeje hapa? Umekujeje? Wewe jirani wewe au malaria? Akasema sio malaria jamani, nimekujeje hapa? Nani amenileta humu ndani? Huyu mwanamke anatafuta nini hapa? Akamwambia wewe, kwani nini kinaendelea? Mwanamke akawa anatetemeka, hamna shida mume wangu, hamna shida majirani. Wale majirani wakamwambia wewe mwanamke tuambie nini kinaendelea? Yule mwanamke akawa anatetemeka. Akasema jamani. Yule mwanaume akamuuliza kwani vipi? Akasema jamani niambieni, niwaambieni. Huyu mwanamke nilimuonaga mara moja tu, ni miaka 20 na imepita. Na hii ninavyomuona ni mara ya pili. Sijawahi muona. Akasema wewe si ulikuwa unaishi naye umezaa naye watoto? Akasema ni mara ya pili hivi. Leo ndo namuona. Wakashuka majirani, wewe mwanamke tuambie nini kinaendelea? Akasema jamani samahani, naomba niongee ukweli. Ehe. Akasema huyu mwanaume kusema ukweli mimi nilimpenda. Kwa hiyo nikaona asiniache, nikamwendea kwa mganga, nimemweka kwenye chupa. Miaka yote 20 na nimemweka kwenye chupa, lakini ilikuwa kila baada ya miezi mitatu minne ninakwenda kwa mganga kurenew. Lakini mbona miaka yote tumeishi na nikaona haina shida, basi sijaenda kwa mganga, nimepitiza kama miezi miula kama mitatu, nikaona haina shida. Sasa kilichoniumbua sijaenda kwa mganga. Mwanaume ndo anashtuka na watu ndo anashtuka. Kumbe muda wote alikuwa anaishi kwenye ndoa bandia. Alikuwa ni mwanaume kimvuli, lakini nafsi imeshawekwa kwenye chupa. Sinawezekana kuvunja chupa hizo watu watoke. Umesikia unaitwa mama nani? Mama Chief. We, Mama Jeff. Nisikize Mama Jeff. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako Mama Jeff, uwe ni mtu wa maombi na sio mtu wa kutumia muda mwingi kuongea. Unamkonyeza mwenzako muda. Sikilize. Ha? Shida ya mwisho. Kuna mzee mmoja ni mhubiri. Alikuwa anahubiri Injili. Ghafla siku moja mguu wake ukawa unamuuma. Anatembea anapepesuka namna hii. Ni mhubiri. Ameokoka. Ninazungumza kwa sababu tuko ndani ya kanisa. Wokovu sio lele mama, unatakiwa umakini sana. Hata kama umeokoka, ya kale yamepita, sasa ni mapya, yanaweza ya kale yakarudi, mapya yakaondoka. Akawa anachechemea mguu, anachechemea mguu ule mhubiri, mguu unauma, unamuuma sana. Sasa siku moja katika pita pita, mtoto mmoja anafahamiana naye. Kale katoto kanaishi na babu yake na bibi yake. Kale katoto kakamwambia, mtumishi, shikamoo. Samaraba. Jambo, si jambo. Mtumishi, naomba hela. Akamwambia sina hela mimi. Akamwambia naomba hela. Yule mtumishi akasema, ah, nenda sina hela. Akamwambia kama unipi hela sikwambii mguu wako uko wapi. Akasema unasemaje? Akasema huo mguu unaochechemea sio wa kwako. Babu ameubadilisha.
Amekuwekea limguu lingine, wa kwako nitakwambia uko wapi, nipe hela. Ha! Aibu, unajua aibu kuminywa na wachawi, aibu kulishwa vya nyama za binadamu usiku. Lakini niwatie moyo kabla siendelea waimbaji. Wakati nimekaa pale niliona hali nzito sana. Nikasema Mungu, nini hii? Mbona sio kawaida? Nikaanza kuona waimbaji mlipokuwa mnaimba kuna mambo mazuri yalikuwa yanafanyika ndani ya kanisa. Akasema unasemaje? Akasema ndio. Akasema sema kwanza hela hii hapa. Akaweka sema kwanza afu tutachukua hela. Akasema mwenye mtoto niangalie. Akasema sikiliza. Akasema babu alichukua mguu wako akakuwekea mguu wa bandia. Mguu wako uko chumbani chini ya uvungu. Lakini kule chini ya uvungu kuna kibuyu, kuna chungu. Kile chungu kikivunja tu mguu wako unarudi. Babu hayupo, nenda utaona chumbani, chungulia kibu. Wewe utaona mguu lakini utakiona kile kichungu. Wewe ukikiona tu vunja utaona tu mguu hauumi tena. Sasa makubwa. Ndo akavizia yule babu hayupo. Akaenda kule akakuta kile chungu, akakichukua kile chungu. Akasema katika jina la Yesu, pale pale mguu kakaa vizuri. Amepona. Una uhakika meno hayo ni yako? Una uhakika macho hayo ni yako? Una uhakika mikono hiyo ni ya kwako? Hiyo sauti una uhakika ni ya kwako? Hata sauti unaweza ukaongea ukaonekana unatukana watu, kumbe umeongea vizuri. Sio ya kwako. Ndio maana watumishi wa Mungu, haya mambo yanahitaji kumjua Mungu sana, sio vile mnavyodhani. Sikiliza, kufunguliwa sio kuingia na kutoka kanisani. Kufunguliwa ni kuyatendea kazi unaofundishwa kwenye madhabahu. Acha starehe kutoka kwenye vifungo. Tumia gharama kutoka kwenye vifungo. Narudia tena, watu wengi wanapenda starehe sana. Akikaa kanisani, aisio ameimba. Yani ile kaka akiimbaga moyo wangu mimi. Yani hahudumiwi na Mungu, anamwona yule kaka, alafu ni mzuri. Kumbe unachoangalia ni wazuri hapa. Hata asipotokea utasikia sijamuona fulani. No. Usiingie kanisani ibada iende vile unavyotaka wewe. Ingia kanisani, wacha Mungu afanye ibada anavyotaka yeye. Sikiliza pointi. Ukifunguliwa wewe, ukoo wako umefunguliwa. Ukifunguliwa wewe, watoto wako wamefunguliwa. Ukifunguliwa wewe, ndoa yako imefunguliwa. Ukifunguliwa wewe, familia yako imefunguliwa. Usipofunguliwa wewe, kila kitu kitafungwa. You know why? Wewe ni master key. Ninapohubiri hapa, manake Mungu anaitengeneza master key. Anakutengeneza wewe kwenda kuleta ukombozi kwenye ukoo wenu. Na ndio maana sijalazimisha sana kuombea watu, kwa sababu hauwezi kumpa mtoto mtihani ambao hajafundishwa lile somo. Lazima afundishwe somo. Kuombewa ni mitihani ya kukufanya ufaulu. Ni kweli tutawaombea. Kuna haja gani ya kuombea na hujafunguliwa? Na ndio maana panahitajika macho ya rohoni, jicho la kuona, kwa sababu ninataka kumwombea huyu binti afanikiwe kwenye maisha. Lazima kuwe na jicho. Mungu ananiambia huyu ni miezi mitatu atoagi mafungu ya 10, mwambie aanze kutoa, na ninamdai, mwambie atafute 500,000 azipeleke madhabahuni kama kodi ya TRA ya kiroho aliyolimbikiza. Akiweka kwenye madhabahu na akiendelea kutoa mafungu ya 10, ninaanza kufungua maisha yake. Nitaomba sana, ndafunga sana, ndajichosha. Jicho la rohoni. Wengine hapa kuna nguo mlipewa na wafu.
Napozungumza wafu, lilithi nguo ya mtu aliyekufaga, hata kama ni mama yako. Unajua nguo alipewa na nani ile? Huko na nguo ya marehemu naivaa. Unakuja nao kanisani, unasema nguo ya mama yangu kipenzi hii. Hiyo imekufunga na yule mfu, ile roho ya kifo inatumia kama mlango wa kuja kukuchukua na wewe kupeleke kule aliko mama yako. Na iwe bahati mbaya mama yako akufa kwenye kifo cha kawaida, walimbeba wachawi. Kwa hiyo kila kitazamo anaona kuna anayefuata ni mwenye nguo yake. Nguo za kurithi hii, kila mwisho unakwenda kwenye makaburi kuyanani kufanya ibada. Nenda 40, zile 40 zile zina matukio kwenye ulimwengu wa roho. Acheni 40 hizo, simamia imani. Wewe kama Shadraka, Meshaki na Abednego, kwamba sitaweza kumsujudia mfalme na sanamu yake. Bora tutupwe kwenye moto, bora wakutenge ukoo, lakini mbingu isikutenge.
No one like you. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu.
Ya Mungu inamshukia mtu hapa. Sina mashaka na mbingu. Ndio, kuna mtu anafunguliwa hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuna mlipuko unatokea kwa mtu hapa. Kuna mtu anarejeshwa hapa. Kuna mtu anasogezwa hapa. Kuna mtu analetwa. Kuna nafsi inaletwa. Kuna nafsi inaletwa. Ndio, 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 ndio. Leva, kilele, kilele, des, kile, beba, des, hey, dis, riket, reba shaga, beba baba, rebo shika bebe, Ninakuita kwa jina la Yesu njoo. Kwa jina la Yesu njoo. Wewe nafsi njoo. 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 Kuna mtu nafsi ikirejeshwa, jicho linaona, sikio linasikia, alafu unaanza kuona anointing sio ya kawaida. Natamani ushukiwe na nguvu ya Mungu hapo. Ndio Bwana, ndio Bwana. Sema nafsi yangu, tamka na wewe haya, tamka. Mtoto wa nani huyu? Tamka na wewe, sema nafsi yangu. Nataka sauti Tunduma nzima, yaani sihudumii ndani ya kanisa hili tu, ninahudumia Tunduma nzima kwenye ulimwengu wa roho. Sijasikia vigeregere hapo. Hebu ipongeze mbingu hapo, maana nahudumia Tunduma nzima. Oh my God. Sema nafsi yangu njoo. Ongeza sauti, njoo, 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 njoo. Nikisema mmoja nasema nafsi yangu njoo mpaka mara 7 kwa nguvu kabisa. Hii sio swala kulia hapa, hapa ni mamlaka. Nikisema moja nasema nafsi yangu njoo. Moja. Tamani ufyatuke. 2, 3, 4, 5, 6. Ya mwisho unavuta nafsi yangu njoo mara 7. Unasema njoo. Hiyo tengeneza asila waliokufungia nafsi yako iachie. Amen. Ya mwisho hiyo. Ya mwisho, usijibanze umekaa kama mgonjwa, kama kuku, jiachie. Ya mwisho hiyo. 7. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Sema tunapambana, tunaandamana, Tunduma nzima, nafsi zote zije hapa. Njoo, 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 njoo kutoka magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, njoo, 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 njoo kutoka kwenye maduka, kwenye nyumba za watu, makaburini, mapangoni, njoo toka kwenye vyupa, kwenye vibuyu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Holy Spirit! Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Geukia madhabahu. Geukia madhabahu. Father, we praise you and we worship you, and I worship you, Father. Thank you, God, for your power. I release your power now. And I set you free in the name of Jesus. You devil, I command you and I pull you down. Come out. The mighty name of Jesus. Anza kuondoka. Kimbia. Kimbia, mwachie binti huyu. Mwachie mwanamke huyu. Kimbia, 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 kimbia. Toa vyote. Rudisha nafsi yake. Rudisha mlikoweka. Rudisha. Toa kwenye mapango. Toa, toa mlikoweka. Toa kwenye kijiji. Toa makaburini. Toa mlikoweka. Toa haraka, haraka, haraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haraka. Harakisha. Harakisha. Harakisha, mumwachie. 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 Viungo bandia vyote sitaki kuviona kwenye mwili. Nataka vile original. Na vitafuta hivyo vije. Ninaviumba kwa jina la Yesu. Ninaumba kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mungu yuko hapa, pokea uponyaji. Roho Mtakatifu anafanya kazi yake, yuko hapa. Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea operation, fanya operation, fanya operation, fanya operation, fanya operation. Fanya operation kwa jina la Yesu. Fanya operation kwa jina la Yesu. Oh Bwana, fanya operation huyu. Ndio, ndio, unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Roho ya mauti inaondoka, roho ya kifo inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea, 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 pokea. Mpepo inapodondoka msilisaidie, lazima liende chini. Mwanaume Yesu, nyinyi mna nyuma huku mnapokea. Haya, kimbia, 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 kimbia. Kimbia, mwachie, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, achia. Fanya, fanya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Yesu makofi aliye hai. Funguliwa mgongo. Maini mapya, mapafu mapya, figo mpya, bandama mpya. Yesu akasema, Lazaro, toka huko njoo. Nami nakuita mwanamke ulikopelekwa, toka huko njoo. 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 Alipotamka Yesu kumwita Lazaro, mfumo mzima wa mwili ukaanza kuumbika. Nami ninaumba mwanamke ni mzima, umefunguliwa, mbingu imekutetea.
Yake. Simama mwanamke, umefunguliwa kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu, umeniponya. Ongea kwa kibabe, sema umeniponya, umeniponya. Tamka sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu. Amen. Umefunguliwa. Amen. Umefunguliwa. Umefunguliwa. Asante wapigaji. Nyanyua mikono juu, usijali. Fuatisha maneno haya. Pasa una mfano. Sema Baba nisamehe, nimekukosea. Nisamehe, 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 nisamehe. Mimi ni mwanadamu. Ninataka kuanza na wewe. Nafanya kazi na wewe. Nitakuwa mwaminifu kwenye madhabahu. Hili jambo lilotokea, kuna mlango niliacha wazi. Ninaomba unisamehe. Lakini Baba natamka, ninaipenda madhabahu hii. Nampenda mchungaji wangu, mama mchungaji. Nitakuwa mwaminifu. Nipe afya kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. In the name of Jesus. From now be free and I set you free in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Nenda ukastawi, nenda kale leo, nenda kalale kwa usingizi kazuri leo. Umesikia? Kaoge vizuri kesho. Njoo hapa, vaa ile nguo yako ambayo hujawahi ivaa. Umenenepa, unajua muda huu mchache tuliokuombea, afya imerudi, sura imerudi. Amen. Pigia Yesu. Nyanyua mikono juu. Funga macho. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Ukimwondolea hili tatizo mtoto wake, atakuwa na imani ya kukuelewa zaidi. Hapa bado hajakuelewa, ana wasiwasi. Anakuja kanisani anawaza hivi, Mungu hivi, wachawi hawana nguvu. Namtangazia mwanamke huyu, wachawi hawana nguvu, mbingu ina nguvu. Nimesimama hapa natamka uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokuwa wametamkia kizazi cha mwanamke huyu kwamba hatakuja kufanikiwa watoto wake atakaozaa, nimebatilisha katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Paka, paka, paka mwachie. Haya, ninakata, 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 nakata, nakata waliotamka, nakata waliotamka, nakata waliotamka, nakata waliotamka, nakata, nakata, nakata kwa Yesu. Walitamka hautakuja kufanikiwa. Walitamka huyu utakufa, watoto wako watakufa. Walitamka hivyo hautafanikiwa. Walitamka hivyo mwanaume atakukimbia, hautafanikiwa wewe. Nami nabatilisha kwa jina la Yesu. Waachie mtoto wako, waachie watoto wako, waachie, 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 waachie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. Pepo haya, mwacheni huyu mlikomweka. Rudisha, rudisha mwanamke huyu, rudisha, chomoa, leta mtoto huyu, leta mtoto wake. Jamani, Mungu kuna kitu amekifanya hapa. Mungu kuna kitu amekifanya Mungu hapa. Wenye macho ya rohoni tagundua kitu hapa. Haya, rudisha mtoto na mama yake. Rudisha mtoto na mama. Rudisha miguu ya mtoto. Rudisha miguu ya mtoto. Rudisha miguu ya mtoto. Moja, malaika. Kerubi uko wapi? Nenda piga. Nenda pasua. Piga mkuu wa anga la Tunduma. Piga wachawi wote Tunduma. Piga mashetani wote. Piga waganga wote. Piga wachawi wote. Rudisha nafsi. Rudisha nafsi. Rudisha nafsi. Rudisha nafsi. Toka makaburini wa mwanamke. Toka mapangoni. Toka.
Kwenye mti ule mkubwa ule, toka kwenye ule mkuu, kwenye ule mti, toka kwenye ule mti, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapa ameingia kwenye utawala wa mwanaume. Yuko Yesu mahali hapa, yuko mwanaume mbabe mahali hapa, kwa jina la Yesu. Ila anaitwa nani mama? Nani? Juliana. Juliana, ninakuita na uzao wako. Juliana, nakuita njoo. Juliana, njoo. Malaika niletee Juliana. Lete, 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 lete. Juliana, njoo na watoto wako. Njoo, sema njoo, njoo. Rudia, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Wewe usiite hivyo, ita njoo. Kwa jina la Yesu, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo. Mtoto wake anaitwa nani huyu? Eh? Sema Yusta. Njoo, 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 njoo. Kwa jina la Yesu. Nilipoweka mkono kwa mtoto huyu, kuna kitu Mungu amekifanya. Wakati naweka mkono, kuna kitu Mungu amekifanya. In the name of Jesus, Yusta, come and be touched. Njoo ndani ya nyumba Yusta. Njoo Yusta. Njoo Yusta. Haya, toa magogo haya. Toa magogo haya. Leta mguu, leta mguu, leta mguu. Leta miguu yote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wamerudishwa, sema wamerudishwa. Sema wamerudishwa. Sema wamerudishwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Na chochote walichokumezesha hakitakaa. Umefanywa operation, umefunguliwa. Nenda kafanikiwa mwanamke. Nenda kamwone Bwana. Anazali wapi? Sikiliza mwanamke. Ndio maana na tabia ya kuuliza. Siwezi kutamka baraka wakati madhabahu uliweka kinga isikutamkie baraka. Amen. Simama chini. Piga magoti hapo. Fanya mikono juu. Una neno gani la kutamka kwenye madhabahu?
Naomba mwanangu apone.
Mwanao apone.
Ndiyo.
La pili.
Naomba baraka.
La tatu.
Naomba ndoa yangu iwe salama.
La nne.
Naomba mafanikio katika maisha.
La tano.
Naomba nimwabudu Mungu katika roho na kweli.
La sita.
Sina mwingine.
Eh?
Sina mwingine.
La sita na kusaidia kwa neema ya madhabahu. Mpende mchungaji wako. Penda madhabahu yako. Heshimu madhabahu yako. Wacha kutangatanga. Umenielewa? Kuanzia leo usalama wa mtoto kuendelea kuwa salama ni wewe utakapokuwa unaonyesha juhudi. Mungu ameshatenda. Nenda mwambie baba yako, baba nakupenda, nisamee. Mwambie nisamee. Hiyo ni zaidi ya toba. Mwambie baba nakupenda, nisamee. Mwambie baba nakupenda, nisamee. Mwambie na mama yako, mama mchungaji, sogea. Sogea mama mchungaji, kanisa lako hili watoto wako. Asante. Tutafanya Binti. Njoo, njoo, wewe, njoo, njoo. Njoo, kimbia. Kimbia. Sisi wengine hata alikuwa akikosea mhubiri anaita, tunakimbiaga wengine. Subiri mpaka aniite mimi saa ngapi? Nyosha mkono wako juu. Angalia madhabahu. One of God. Funga macho yako. In the name of Jesus. Father, naachilia nguvu.
Na moto. Achia kufuatilia maisha ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia maisha yake, achia nafsi yake, achia, achia, achia. Mama, ungemwacha yule mtoto, Mungu anafanya operation. Achia, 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 achia binti huyu, achia kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Achia, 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 achia. Na nakurudisha, nakurudisha, njoo kwenye mwili wako, nakurudisha, wakuchomoa walikokuweka, madhabahu zilizokufungia ziharibike, machumba yaliyokuwa yamekuweka yapasuke, malango yalifungwa yafunguke, makufuli yadondoke yenyewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Mwachieni huyo binti haraka sana. Nasema mwachieni. Nasema mwachieni.
Moja.
Fanya kama mko kwenye madhabahu. Mko kwenye madhabahu. Madhabahu inawaka moto. Mnaungua.
Mara moja.
Mnaungua. Mnaungua.
Mwachie.
Mnaungua. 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 Naachilia kombola. Naachilia kombola. Naachilia kombola.
Mara
Chomoka, toka. Alafu nachomoa kwenye kazi mlizompa. Nachomoa kwenye ulimwengu wa roho. Nachomoa, nachomoa, nachomoa katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu ni smart. Kwa hiyo kama umpendi mchungaji wako, utoe mafungu ya 10, ni mchoyo na umejaa manadhiri mengi hujawahi yatoa kanisani kwako, hata ungemwagiwa bahari ya upako na ungezamishwa kabisa kule, hakuna matokeo. Matokeo ni kupewa neno na kulitendea kazi neno na kuliishi neno. Mafundisho ni msingi sana kwa nyakati tulizo nazo. Na ni kwa nini watu wengi wanataka miujiza, wanataka kutabiriwa, wanataka kupewa keki za upako? Ni kwa sababu ni wavivu. Wao wanataka wengine waumie, alafu wao watumie lugha kufa kufaana. Haipo hiyo.